Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mchezo wa leo, maana mmeonyesha mchezo mzuri, lakini mmeruhusu bao dakika za mwisho. Unaona ni wapi mlikosea?
Hatukukosea, lakini mchezo wa mpira ndio ulivyo kwamba ukifanya kosa moja wenzako wanalitumia. Tunawapongeza Simba, wamepambana mpaka kupata matokeo. Pamoja na vijana wangu pia walipambana, lakini mwamuzi vile vile pia kwa kweli ligi ya wanawake waliangalie swala la waamuzi.
Waamuzi hawakuwa upande wenu kabisa kwa siku ya leo.
Tuseme ukweli, mwamuzi wa kati alikuwa anatoa favor sana kwa timu ya Simba. Sasa hichi ni kitu cha ajabu kwa sababu sisi timu zetu ni ndogo, zina wachezaji wengi ambao bado ndo wanataka kukua. Sasa unapomkatisha tamaa kwa maamuzi kama haya, maana yake unamwambia kwamba soka halina maana. Lakini tunaomba wawe fair kama ligi za wanaume au TFF walifuatilie ili soka la wanawake ili baadaye tuwe na timu bora zaidi.
Nini ambacho ulikuwa unazungumza na wachezaji wako mara baada ya mpira kuwa umesimama? Maana kila wakirudi kuzungumza nao, wakirudi ndani wanapunguza ile kasi ambayo wameanza nayo.
Okay, kwamba kwanza tumewaheshimu Simba kwa sababu Simba ni wachezaji wenye kwanza robo tatu ya wachezaji wao wote wako kwenye timu ya taifa, na pia kwamba wanachezaji watoka nje ya nchi tofauti na vitimu vyetu sisi. Nilikuwa nawaambia kwamba tuwaheshimu Simba, tusicheze mpira kwa haraka, kwa sababu tutapokuwa tunacheza kwa haraka na kufunguka tutakuwa tunawapa nafasi ya wao kutumiliki na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuliamua katika game plan yetu kwamba tufunge sana uwanja, tucheze taratibu kwa nia ya kupunguza kasi na tushambulie kwa kushtukiza.
Wanadodoma wanalalamika kwamba kumekuwa na upangaji wa matokeo. Nilikuwa nao kule jukwaani kipindi cha pili, hasa Baobab wameonekana wakirudi zaidi. Mpira ambao walikuwa wanacheza dakika 45 za kipindi cha kwanza ni tofauti kabisa na kipindi cha pili.
Hizo ni tuhuma tu ambazo kila mtu anaweza kuwa nazo, lakini kutokana na mindset yake kwamba anachofikiria yeye ni nini. Lakini sisi tulicheza kwa kupambana kwa sababu ukweli Simba ni timu kubwa na ni timu bora. Kupata matokeo kwenye mchezo wetu sisi sio jambo la ajabu, kwa sababu tulipambana na kila mtu aliona kwamba tulipambana kwa nia ya kuleta heshima katika mkoa wa Dodoma, lakini bahati mbaya haikuwa, bahati nzuri haikuwa kwetu, kwetu imekuwa bahati mbaya.
Mlijua mtafungwa ila sio moja.
Hatukujua kama tutafungwa kwa game plan yetu, lakini matokeo ndio yametuumiza hayo. Wewe fikiria kwamba hii timu kubwa, lakini mwamuzi alikuwa kwao. Sasa wewe huoni kama ni jambo la ajabu?
Kocha, kuna jambo ambalo tumeona kabla ya golikipa wako kupata kadi nyekundu, ilionekana unataka kumtoa, pengine lengo hasa lilikuwa ni nini?
Nilimwona na hasira nyingi na tayari alishapewa kadi. Kwa hiyo tukaona kwamba kama tutaendelea naye muda wote atatoka, na kabla hatujafanya hayo mabadiliko kadi ikawa imetoka.